Ni TweaTV na bado tuko nje ya viwanja vya Tanganyika Packers. Nyuma yangu unawaona ni umati wa wanachama wa CCM ambao wameitika kuja kwenye uzinduzi huu wa kampeni za mwaka 2025 mwaka 2030. Na mwitikio wa vijana umekuwa ni mkubwa sana, na pembeni yangu hapa niko na kijana mwenzangu ataenda kujitambulisha yeye ni nani katika chama, lakini kizuri zaidi tutajua kwamba kwa nini yuko hapa, nini kimemfanya akawa hapa. Brother, jina lako nani?
Mimi naitwa Rajabu Magota, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro.
Sawa. Sasa kampeni hizi zimekuwa na mwitikio mkubwa kutoka kwa vijana. Hii nini kinasababisha kuwa hivi?
Kwanza ni uongozi mahiri ambayo ameuonesha rais wetu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi nina uhakika kwenye kipindi ambacho vijana ndani ya taifa hili wamesamirika, basi ni kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona kwenye nafasi za uongozi ambazo Mama Samia ametoa nyingi kati ya hizo uteuzi wamepata vijana, lakini ukiangalia ile mikopo ya 10% ambayo kimsingi 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% za watu wenye ulemavu, ni mikopo ambayo imekwenda kuwasaidia vijana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo vijana wamepata kama deni la kuja kumlipa kwa wema aliyowatendea Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 4 toka aminiwe na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunaona hizi kampeni zimekuwa na utofauti mkubwa sana, zimekuwa na utofauti kuanzia mwanzo. Kumekuwa na mabadiliko mengi ndani ya chama. Hii tunaweza tukaipa picha gani? Kwa sababu chama kimekuwa na mabadiliko makubwa ambayo ni ya ndani ya muda mfupi.
Reform kwenye mfumo wa chama ni jambo la kawaida. Tumeona tumempata katibu mkuu mpya, mama yetu Asha Rose Migiro, replacement ya Dr. Emmanuel Nchimbi, kutokana na ukweli kwamba Dr. Nchimbi ni mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais. Ukiangalia kwenye idara ya itikadi na uenezi nako pia amefanyika mabadiliko, amekuja Kenan Kihongosi, mkuu wetu wa mkoa kule Arusha, amekuja kufanya replacement ya mzee wetu Makala. Ni jambo la kawaida kwenye chama tunapoona kuna haja ya kufanya replacement na mabadiliko fulani fulani, lengo kuongeza ufanisi kwenye utendaji wa kazi. Mzee Makala amefanya kazi kubwa na tuna expect kazi kubwa itafanyika na katibu wa itikadi na uenezi aliyekuja. Naamini kutokana na ujana wake, commitment yake kwenye chama, uzoefu wake utaplay nafasi kubwa katika kuhakikisha chama chetu kinavuka kwenye uchaguzi huu.
Sasa tunaona kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi ambao uchaguzi umesheheni nafasi nyingi wanawake na wameenda front wenyewe. Nao hii inachagizwa na nini? Wanawake wameenda mpaka majimboni kwa asilimia kubwa, ambao hapo nyuma walizoeleka kwamba ni wanapata uteuzi wa viti maalum. Hii imekuwaje?
Chachu kwanza aliyoionyesha Daktari Samia, yeye kama yeye, yani yeye kama mwanamke, ile role aliyoweka imeinspire vijana wengi, imeinspire wanawake wengi kuamini kuwa nao wanaweza. Unajua, kwenye mfumo wa nchi yetu kulikuwa na ile tamaduni ya kwamba mwanamke hawezi, hasa kwenye masuala ya uongozi, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja ku prove wrong. Hiyo ime inspire wanawake wengi kuingia kwenye uongozi. Hiyo hali ya Daktari Samia kufanya makubwa ndani ya uongozi na wananchi kumwamini imewachagiza wanawake wengi kuamini nao wanaweza. Ndio maana wameweza na wameenda kwenye majimbo mengi, na unaona hata uteuzi wa chama chetu umezingatia hilo. Wanawake wengi wameaminiwa kwenye nafasi za ubunge kwenye majimbo mengi ndani ya nchi yetu.
Imezinduliwa dira ya taifa kwa miaka kadhaa ijayo, unaiona wapi chini ya uongozi wa Rais Samia?
Mimi naamini Mama Samia kwa hii mitano aliye tunaenda kumpa kutoka 25 mpaka 30, nchi yetu itabadilika sana. Kwa mfano tuongee kwa statistics, ndani ya wilaya ya Gairo kwenye afya peke yake, anaingia Rais Samia 2021 tulikuwa na kituo cha afya kimoja.
Leo hii ndani ya miaka 4 tuna vituo vinne vya afya na hospitali ya wilaya bomba na ya kisasa kweli kweli. Tukizungumzia, kulikuwa na changamoto ya madaraja ya Chakwale na Nguyami kule kwetu, yalikuwa yanaua watu wetu kila kipindi cha mvua. Ndani ya Rais Samia kulikuwa na mambo yale yalikuwa hayasemeki kama yanaweza kuwezekana kufanyika. Unapokwambia mkandarasi yuko site, madaraja makubwa ya kisasa na ya kihistoria ndani ya jamii yetu yanajengwa ndani ya kipindi cha miaka 4 ya Rais Samia. Kwa hiyo mimi naamini kwa mambo mengi aliyoyafanya ndani ya wilaya ya Gairo kama jimbo moja Tanzania, basi tukimpa miaka mingine 5 tunaweza tukapata maajabu ambayo hayajawahi kuonekana, na ile dira ya taifa ambayo imezinduliwa ya 25 mpaka 50 inaweza ikatelekeze mambo mengi zaidi ndani ya kipindi kifupi kama ambavyo amefanya toka 21 mpaka sasa hivi 25.
Mpe neno moja.
Mimi ninachowaomba Watanzania, moja, kujitokeza kwa wingi Oktoba 29 kupiga kura, lakini la pili, wasisahau kwenda kupiga kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tatu, mimi niwaambie, ili chakula kiive kinahitaji mafiga matatu. Kinamhitaji diwani wa CCM, kinamhitaji mbunge wa CCM na kinamhitaji rais wa CCM. Hapo ndipo tunapoweza kuivisha chakula, maana ni mafiga matatu, kwa sababu hakuna mafiga mawili yakapika chakula kikaiva. Ni mafiga matatu peke yake ndiyo yanaweza kupiga kula chakula na kikaiva. Asante sana.
Asante sana. Huyo ni mmoja kati ya vijana ambao wamejitokeza hapa Tanganyika Packers kushuhudia uzinduzi wa kampeni za CCM mwaka huu 2025 kuelekea mwaka 2030. TWEA Women TV tunaendelea kusogezea update zote zilizoko hapa nje ya viwanja hivi.